Global Volunteers is an international volunteer organization. We are an NGO in consultative status with the United Nations. We've been working in the Iringa region and the Ukwega Ward for 38 years. We are primarily interested in enhancing the health, mental and physical health of mothers and their children, because children are the future of our country, Tanzania, and it's very important that we give them a good early start. So what that includes, we are a collaborative team working with local villagers and community leaders to provide essential services that includes technologies, education, good health to children, to their mothers in the first 1,000 days of their children's lives, which is the most critical time for when the brain develops good cognition, good capability for the future. Within this is the Mental Wellness Initiative, which we launched 2 years ago in 2021 to focus on mothers' mental health. And it includes things like workshops on depression. We are identifying the specific needs that mothers have. So they suffer with suicidal ideation, alcohol abuse, gender-based violence, and then of course perinatal depression. And so we have channels, we have specific tactics for each of those concerns that they have. In the short time that we have been working in the Ukwega Ward, we have been able to reduce stunting by 57% in just 4 years. And we feel that we can have a similar impact with the mental health of the individuals that we work with.
Shirika la Global Volunteer lilianza mwaka 2017 kufanya mradi wa uwezo wa watoto kuwafikia malengo yao ambao umejikita zaidi kupunguza au kutokomeza udumavu. Kwa hiyo Global Volunteer walikuwa miaka mingi kama miaka 38 alivyosema, lakini kwa Tanzania kwa kata Ukwega Kilolo, wilaya ya Kilolo tulianza 2017 kwa lengo la kujikita kutokomeza au kuondoa udumavu kwa jamii husika. Na shughuli tunazozifanya ni kama hizi zote ambazo tunajikita zaidi kwenye utambuzi, afya na lishe. Katika humo tunafanya vitu vingi, tunatoa lishe, tunatoa elimu, tunaleta wataalamu watusaidie kufanya hizo kazi, lakini cha msingi sana ili watu waweze kufikiwa hayo malengo yao katika zile familia zenye mradi, huwa tuna watu wa huduma ambao wanaitwa caregivers, ambao wao wanafuatilia vile vinavyotendeka, wanaangalia kufuatilia elimu, kuhamasisha, wanaenda kutoa lishe, pia wanaenda kuelimisha jamii na kuwafanyia maelekezo kuwapeleka katika hospitali yetu. Na vile vile huwa tunafanya kazi na volunteers ambao wao wengi wanakuwaga short term na long term, wa muda mfupi na muda mchache. Hao volunteers wanakaa kule, kazi yao kubwa sana kuengage skills zao, yaani kutoa ujuzi wao na utaalamu na kutuelekeza sisi na zile familia. Na mara nyingi sana huwa wanatusaidia hata kufundisha semina, wanatusaidia kutupatia maelekezo mbalimbali ya kuhusiana na mradi, na saa nyingine kufanya hata na madaktari wetu pale kwa ajili ya kufanikisha zile familia zifikie malengo yao. Na katika hicho kipindi cha miaka yote tuliyofanya mradi wetu, tulifanikiwa kuchukua taarifa za vipimo za watoto ambazo tulishirikiana na chuo cha Tumaini na TFNC ambao walikuja kutupima na kutuchunguza, ikaonekana asilimia 57 ya wale watoto wamepungukiwa udumavu. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona hatujikiti zaidi kwenye lishe, pia tukaongeza huduma afya ya akili baada ya kufanya tafiti study fupi, ambapo baadaye tukaona kwamba masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya matumizi mabaya ya pombe na vilevi, masuala ya wazo la kutaka kujiua na mambo mengineyo mengi yapo pale. Kwa hiyo tukaamua sasa kuanza kuanzisha hii huduma ya afya ya akili. Kwa sasa tunachokifanya pale, tumeanzisha vikundi vya AA ambavyo hivyo tunawaelekeza watu namna gani ya kuweza kupambana na pombe, waishije kuwa soba, namna gani waweze kutumia pombe na maelekezo mbalimbali ya pombe. Na nyingine tunaifanya zaidi sasa hizi ni kutoa zaidi elimu.
Mwaka 2023 tuliweza kufanya utafiti tunaita need assessment katika jamii ya watu wa Ukwega pamoja na Ipalama kwa ujumla. Na baada ya kufanya ule utafiti katika kundi lile la akina mama zaidi ya 120 na 162, Tuliweza kubaini matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kuwakabili wale wakina mama. Moja ya matatizo makubwa ilionekana ni sonona au msongo wa mawazo. Lakini pia tulibaini kwamba kuna matatizo ya tunaita anxiety au uoga uliokithiri. Lakini pia tulibaini kwamba kuna matatizo ya watu kuwa na mawazo ya kujiua au suicidal ideation. Lakini pia tulibaini matatizo ya matumizi ya pombe ikiwa wale wamama wanakuwa wapo katika wakati wa kunyonyesha. Lakini pia tuliweza kubaini kuna tatizo la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi, ikiwa mama akiwa na shida ya afya ya akili, inakuwa ni changamoto sana katika kufuatisha yale maelekezo au maelezo anayopewa na wadau. Lakini pia inakuwa ni changamoto yeye kuweza kushika kuhusiana na ile lishe kwa mtoto. Kwa hiyo tunapozungumzia udumavu kwa watoto, tunapozungumzia afya ya mwili kwa mtoto kwa maana ya utapiamlo, hatuwezi kuacha kuzungumzia swala la afya ya akili kwa mlezi au mzazi ambaye anakuwa anamsaidia. Lakini vile vile tumeweza kufanya mafunzo au training kwa wale watumishi au caregivers ambao wanahudumia wale mama majumbani. Kwa hiyo tumefanya training ya tunaita IPT au ni tiba ya saikolojia ambayo inawasaidia wale wa huduma au caregivers kuweza kubaini changamoto za afya ya akili kwa wale akina mama wakiwa wanawapa huduma majumbani.
Nimekuja sasa hapa sasa pia nafanya kazi na shirika hili la Global Volunteers ambalo kimsingi linagusa maisha ya watu, na shirika hili linafanya kazi katika wilaya ya Kilolo, mahali ambapo kata ya Ukwega ni moja ya maeneo ambayo yako chini ya wilaya ya Kilolo. Aidha, Chuo Kikuu cha Iringa kinatoa wataalamu mbalimbali ambao wanaenda kutoa elimu katika kata hii kushirikiana na shirika hili la Global Volunteers, ambapo kimsingi natoa elimu juu ya habari ya madhara ya pombe na ulevi, lakini pia habari ya matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia linajaribu kuchanganua na kuchakata juu ya tamaduni za watu wa eneo hilo la wilaya ya Kilolo, hususan katika eneo la Ukwega, kwa sababu panakuwa na mfumo dume ule ambao wakati fulani wanafanya kazi mama na familia, kwa maana ya mama na mtoto na watoto, lakini mwisho wa siku unakuta wakati wa kipato baba kama anabaki na kipato kile peke yake, watoto wanaingia kupata udumavu. Na ndio shirika hili linafanya kazi hiyo sasa ya kutoa elimu kwa kushirikiana na chuo, ili at least ile jamii ya Wanaukwega ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilolo iweze kupata elimu, ili jamii ione umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja baina ya baba, mama na watoto kwa kile ambacho kinapatikanika ili kuleta ustawi mwema wa maisha ya familia.
Hebu ondoeni vitu pale. Huyo huyo aondoke.
Lakini pia Chuo Kikuu cha Iringa kinatoa elimu kwa maana kupitia wataalamu ambao wanao upande wa namna gani ya kutunza fedha, kwa kuwa wakati mwingine watu wanalima wanapata kipato kikubwa, na eneo hili lina mazao mbalimbali, lakini inatokea ndani ya muda mfupi watu wengine wanakosa kabisa hata chakula. Ni kwa nini? Kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha. So kwa hiyo Chuo cha Iringa pia kinachukua jukumu hili la ku raise awareness kwa jamii hii ya Wanaukwega ili angalau familia yote iwe na ustawi mwema wa maisha. Sio hivyo tu, lakini bado pia Chuo cha Iringa kinatoa msaada wa mambo ya kisaikolojia kama ambavyo tumeangalia kwenye shirika hili la Global Volunteers. Natoa services, kwa mfano kutoa huduma ya individual counseling, ile ushauri wa mtu na mtaalamu, lakini pia group therapy, unakusanya wale watu ambao wamepitia matatizo yenye mfanano na kushare matatizo yao na namna ambavyo pia wengine wamefaulu kuondokana na yale matatizo ambayo wamekutana nayo. Na kwa njia hiyo basi wanajiimarisha wenyewe na hatimaye kuona kumbe maisha bado yanaweza kaendelea hata kama wanakuwa na vitu vingi vigumu ambavyo wamepitia kwenye maisha. Pia Chuo Kikuu cha Iringa kinatoa wataalamu ambao kimsingi wanafundisha juu ya habari ya kuondokana na masuala yale ya pombe na ulevi. Mambo ya pombe yanapunguza sana kasi ya mazao. Kwa mfano, watu wanapika pombe sana. Wanapika pombe sana wanatumia mahindi mengi. Kwa ndani ya muda mfupi unakuta tayari watu hawana chakula. Kwa hiyo pia jaribu minimize matatizo hayo ya matumizi mazuri ya vyakula ambavyo wanavipata kwa ajili ya ustawi wa maisha yao.